Alhamisi wiki jana, kamati ya mazungumzo ya Bomas ilitangaza kukamilika kwa vikao vyake, ikiipa fursa sasa ya kuandaa ripoti kuanzia Jumanne ijayo. Hata hivyo, huenda juhudi za zaidi ya siku 70 kati ya 90 walizopewa na bunge zikaambulia patupu, sawia na mazungumzo ya awali.
Kama kuna document ya kuweka saini, hatuwezi kuweka. Na mimi, this is very important, we have gone to the grassroots situation.
Upande wa Azimio unaongozwa na kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka unashikilia kuwa matokeo ya kamati hiyo ni sauti ya mwananchi kusikika.
Pasipo cost of living, gharama ya maisha kuja chini, there is no deal.
Unless we deal with the cost of living and we lower the cost of fuel, electricity, sugar, hii maneno, unless you deal with the cost of living, there will be no deal.
Aidha, wamepiga vijembe hotuba ya rais bungeni kuhusu bei ya unga.
Huku pande hii hiyo nataka kusikia ni maneno ya unga peke yake. Unga iende chini, hiyo ndiyo tutasoma.
Sasa ile ripoti unaleta kwa bunge, vile huyu ndugu yangu amesema, kama hauna shughulika na mambo ya unga, wewe jua tu kura yangu na ya Osotsi na ya huyu wa Kitui, hakuna, tutaangusha hiyo ripoti.
Endelea kugandamiza Wakenya. Ndio wakati tunasema umefika sasa ya kwamba hatutakubaliana tena. Hivi sasa wakati umefika, ni lazima tuchukue hatua.
Huenda rais akajipata tena katika hali ya sintofahamu ikiwa mazungumzo yatasambaratika, kwani awali ilipelekea kurejea kwa maandamano. Wakenya wanasubiri kwa wasiwasi iwapo bei ya mafuta itaongezeka au kushuka wiki hii baada ya kutangaza kwa bei mpya na EPRA. Joel Chacha, runinga ya K24, Nairobi.